Atieno ni nani? Huyo mtoto ni mgani? Juu watoto wenye wanakujanga kwa nyumba hatujui ni watoto wa gani, kitu ya kwanza.
Mi hata sitaki kujua watoto juu mi hao ni watu mi sijaona watoto kwa hiyo nyumba, lakini nataka kujua Atieno alikuwa like kumaanisha ulikuwa married before.
Unajua nini? I want you to live like sisters. And really, unaona wanakaa kama masisters. Relax. What is wrong?
Niwachilie. I can't believe this is what I'm seeing.
Sit down, you sit down, please.
I can't believe this is what I'm seeing.
Relax.
Like seriously, where's my kid first?
Relax, please. You sit down, please. You sit down.
Where's my kid before I do anything?
Your kid is safe. Your kid is safe. You relax.
You guys, where's my daughter first?
Relax. No.
Mlango ndio yenye umeingilia, toka.
This is what has been going on all along, Baba Anyango.
Toka mama.
What's wrong with you women?
This is what has been going on.
Toka.
Like seriously, Baba Anyango.
Are you hold on, baby. Hold on, hold on.
I can't even
Huyu ni bebi wako wapi? Mbona
Hold
believe.
uko niambia uko na mtu?
I can't believe what
on, baby.
Mbona uko niambia
Ni mama
I'm seeing.
uko na mtu?
I can't believe what I'm seeing.
mtoto tu, ngoja. Is you mad? Are you mad? Hey, hey. He's dying. He's dying.
I can't believe what I'm seeing. I can't believe.
Help, help, help.
Huyu ni nani?
Help.
Guy, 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 wewe kuja hapa mzee, kuja hapa.
Mimi hata niishi. Ona wewe. Mimi kamera zenu kujeni wewe.
Kuja hapa.
Madam, ona.
Guy, hey, hey, guy, bro. Toka, toka.
Wewe.
Ni nini hapo?
Toka.
Shida yako ni gani?
Toka hapa, zima kamera zenu.
Stop nonsense. What mtu ameni? What's wrong with you? Bro, cut your camera, bro. Kai, huyu ana shida gani huyu? Cut your camera, bro. What's wrong with you wewe?
Wacha.
Kai.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu bana, bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya jinsi mtamu. By the way, kwa kweli mnaweza ona kabisa napoteza muda, lakini sio kweli. Kuna kitu ambacho lazima pia sisi tujue kiundani kabisa ni kitu gani ambacho kinaendelea, angalau tukianza kufanya ile kitu, of course you know what we mean. Tuone nani alikuwa anabeba ujinga, nani alikuwa anasema ukweli, nani alikuwa anafanya vile, unaelewa? So ni vizuri tumpatie kila mtu nafasi aweze kuongea kile kilicho moyoni mwake, because unajua ni vizuri kila mtu azungumze kile kilicho moyoni mwake kimtoke. You know what I mean? So ndio tuweze kujua ni vipi vipi. So kwa kweli Atieno alikuwa na moyo ambao akasema leo angeweza kuketi chini tuweze kuzungumza, maana mwenyewe angetamani kusikiza trash. That's what she said, na nikasema ni vizuri because unajua pia sisi tunaweza kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi vipi mambo yanakuwa. So tunazidi kufuatilia kwaje?
Niko poa. Yeah. Mimi hawa bibi wawili hao nimewapenda na sitawadhulumu kamwe, kwa sababu nimeishi nao vizuri bila kelele na wananitunza kulingana na mahitaji yangu.
Okay mzee, umesema ni wanawake ambao unawapenda sana, lakini wakati ambapo ulikuwa na Atieno wewe mwenyewe ulikuwa unasema huyu mwingine sio mama Fua, mwingine mjui. Sasa why today unasema vitu kama hivi?
Atieno ni mama kelele. Akija ni kelele kelele tu, hataki suluhisho. Nikiuliza maneno ya mapenzi anakataa. Sasa mimi nikaona hapana, hao wengine hata kama ningefungua roho yangu sasa ingekuwa hivyo, lakini kwa kweli hao wawili nimewapenda.
So hujanijibu swali langu mzee, why you dodging my question? Okay, let me just ask in a different way. Okay, Atieno ni nani kwako?
Alikuwa bibi yangu.
Alikuwa bibi yako?
Na sasa vile alienda nje, kakakaa nje, amekuja sasa na taswira tofauti ile iliyokuweko. Kwa sababu akikuja naye ni kelele mingi, hataki kusikia masuala yangu, hataki kusikia maendeleo ambayo tulikuwa tumeongea, mambo yote tu anapuuza tu. Sasa nikaona hii sasa ni kizungumkuti katika maisha yangu. Juu kama ni kweli angenisikiza kulingana na mahitaji ambayo tulishaweka chini, pia ingekuwa vizuri, lakini hataki yeye, maneno yake ni mtoto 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 tu.
Okay, una mtoto wake?
Mtoto nilikuwa nayo, ile mwingine alikufa na ule mwingine iko, lakini sasa pia nilikuwa nimeogopa kulingana na hiyo mtoto anatakataka hiyo mtoto ni kama anataka njia nyingine kuninyang'anya mtoto aende naye. Sasa ndio nikaona hapana, si vile. Ndio niliambia arudi chini kwanza tuongee swala, tukikaa bado hataki kunisikia. Sasa ndio nikaona hapana, akiendelea namna hiyo ataendelea na staili yake, lakini akirudi chini tungezungumza masuala hiyo. Sasa ndio nikasema hawa wengine nimekaa nao vizuri, wananitunza na wanajua ninawateseleza.
Okay, nikuulize wewe ushaona mtoto huko nyumbani?
Hapana. Mi sijaona huyu mtoto, hata nasikia mtoto anaongelelewa nashindwa huyu ni mtoto mgani. Juu si tu kwa nyumba tuko tu watatu. Sasa nashindwa mtoto ametoka wapi juu mi sina mtoto, mwenzangu hapa hana mtoto, so mimi nashindwa mtoto anatokelezea wapi.
You know, every person is giving his or her own story. Now, by the way, I don't like it. Now, it's so bad. So, in short, wewe hujaona mtoto kabisa?
Mi sijaona mtoto.
Okay, hujaona watoto kabisa?
Hapana.
So okay, niulize, can I ask you a question? So wewe na huyu na huyu mnaishi the same house?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Mbona huyu hajaona watoto?
Hao watoto wanakujanga time anakuanga amesafiri.
Amesafiri, ameenda wapi?
Kama ameenda kwao ama ameenda kazi. Like unajua anafanyanga sana sana kazi za nje. So akienda hizo kazi za nje, watoto wanakuja. Yeah. But sasa hizo kazi zake ameacha, sasa ndo alikuwa amekuja tukae sasa tuendelee kuishi. Juu ndo nilimpata kwa hiyo nyumba. Yeah. Na huyu mwingine mimi simjui. Yeah.
Okay, so hujaona watoto kabisa?
Hapana, mi sijaona watoto. Venye tu amesema, mi ni mtu nakwanga job, so maybe watoto wanaletangwa ile time mi nimeenda job. So siwezi jua kenye imeendelea. Juu nitatoka asubuhi nirudi jioni, so sijui kenye imeendelea mchana yote.
Okay, hujui kuhusu, okay, leave alone kwa watoto sasa. We've never seen even a kid in that house.
No. Hapana.
Mzee, unaleta watoto kwa hiyo nyumba lini?
Watoto unajua wanakuja. So amesema huwa saa ingine kazi yake ni nje nje tu. Na mara mingi sana ni si rahisi sana kukaa kwa nyumba kwa sababu ya kutafuta tafuta hiyo vile amesema. Lakini huwa wanakuja. Ule mwingine sasa anaonanga wakikuja. Sasa ule anajua zaidi maneno ya watoto kuliko yeye.
Mzee, hawa watoto unawapeleka wapi? Because wamesema watoto nakuja. You know, singetaka Atieno akaa hapa because singetaka kelele. Nataka tuweze kuongea kiutaratibu, tuweze kujua vile tutasaidiana, si ndio? Na mimi niko hapa kuwasaidia. Si ati hata Atieno sitaki maneno yake by the way. Atieno ni mtu ana kelele, Atieno ni mtu ana mbwembwe mingi. Atieno sijampenda kabisa kwenye maisha yangu. Yaani Atieno hata kama alienda Qatar hata angeishi huko kabisa. Hata mimi nimeona kweli hamna makosa. Hamna makosa kabisa. So ni vizuri tuweze kuongea kutoka moyoni mwetu, muongee ukweli. Na unajua ukweli ni vizuri. Na mkishaongea ukweli, sioni kama Atieno ni mtu ambaye sio mzuri kabisa. Hiyo ni kitu pia nimeelewa, nimekuja kurealize. So nataka mnieleze kiundani na mniambie ukweli. So hawa watoto umekuwa ukiwapeleka wapi?
Unajua mwanzo Atieno alienda huko Qatar. Akaniwacha na ile mtoto. Na vile alienda huko mtoto, mimi unajua nini baba, siwezi fanya hiyo maneno ya watoto kunap watoto hii. Nikaamua sasa mtoto nipeleke kwa daycare. Sasa ndio maneno ikawa huko daycare wafanya alindwe huko. Na sasa ndio napatanga time saa nyingine wanakujanga kwa siku moja moja mbili na wale watoto wake wengine kuja kwa nyumba. Ndio ule anasema hajawahi kuona, lakini ule ambaye amewapokea amekuja na watoto wale marafiki, ndio sasa ndio huyu anasema amekuwa nayo. Sasa katika hiyo hali ndio ilinifanya mimi nikaweka huko mtoto. Juu yeye hakukua, na vile pia nilisema unajua maneno ya mama pia ni ngumu. Kama hujalewa roho ya hao wengine, unajua kuishi na watoto pia inakuwa shida. Ndio niliamua niweke huko kwanza.
Okay, mbona hujaiambia huyu kama una mtoto?
Huyu naye bado unajua bado ni mgeni. Na sasa najua vitu ende polepole. Sasa ukikimbiza kimbiza haraka saa ingine inaweza haribu, ndio ujue roho yao iko namna gani. Na sasa unaona sasa roho yao iko mzuri. Sasa roho naona tu vile wanapendana namna hiyo, so mimi nitakuja tu kuonyesha ndio hii.
Okay, so niulize wewe mbona hujaishtuka, yani hii story ambayo anazungumzia kuhusu hajai kuambia kuhusu mtoto, mbona hujai kasirika?
Mimi hajai niambia kuhusu mtoto, but hawa watoto wanakujanga hapa. Ni wale watoto ukimuuliza na hawa watoto ni wa nani, anakuambia mara tuko na program fulani na watoto, kuna mama tunasaidiana na ya watoto. Sasa wanakuja wanalala hapa siku mbili tatu, tunawapeleka kwa program fulani, tunawasaidia kama children's home hivi. Lakini kuhusu mtoto wake bibi, mimi siwezi nikajua kabisa. Siwajui kabisa. Yeah.
Okay, unajua kuhusu bibi. Unajua mimi nataka tuongee ukweli. Mimi nimewambia Atieno ni mwanamke mbaya sana. Hata mimi karakta zake hazijanifurahisha. Na karakta zake ni mbaya kweli. So mkisema kutoka moyoni mwako msema ukweli. Mimi unajua mimi sitaki hizi vitu zikuwe kubwa, ikifika level ya kuanza kusumbuana na nyinyi haitakuwa vizuri. Me I know what I'm saying, na pia mafans mnajua kitu namaanisha. So msiwe na wasiwasi. Wewe unamjua Atieno?
Hapana, simjui. Yeah.
Hujai muona kwenye maisha yako?
Hapana. Hata ni hiyo time ingine venye tu aliingia nilishtukia tu anakuja na vurugu, nashangaa huyu nani ameingia kwangu na mavurugu. Sasa nashangaa, najaribu kuulizia hata hawanipei time niulizie, huku tu wanavurutana huku. Sasa bado ndo nataka nielezewe huyu Atieno mnamsema ni nani.
Unajua hii maneno ya dunia ni ngumu. Ukitaka kukaa na bibi, bibi amekuacha tena ameenda mahali ingine, ndio tena upate bibi ingine. Saa ingine huwa inachukua muda na kielezo tu. Juu unaweza fikiria maneno ni mzuri tena uharibu. Sasa mimi vile hao walisema wataishi vizuri wakiwa wawili, ningechukua muda kwanza nijieleze vizuri ya kwamba Atieno huyu alikuwa nini.
Juu sasa nilikuwa nataka nijue roho yao inakaa aje. Ikifika kiwango ambapo sasa mimi mwenyewe nijifungue roho yangu niseme kulingana vile najua, ndio nimeona kwamba hiyo time bado haikukua, lakini kwa bahati mbaya ule akaingia. Sasa ningesingejieleza mingi kuhusu hiyo, lakini kwa kuwa imekuwa, lakini vile nimesema nimewapenda, roho yao ni mzuri, hata wewe roho yao ni mzuri.
Atieno, hujanielezea Atieno ni nani? Unajua nataka kujua Atieno ni sister, ni mama ama ni nani kwako?
Atieno alikuwa bibi yangu.
Na kwa nini hukuniambia? Juu mi tumekaa naye for kabla hata huyu aingie, tumekaa na wewe sana na hujaniambia ulikuwanga na bibi before. Mi venye tulikutana uliniambia hujaoa ni nini, that's why nilikubali kukaa na wewe.
Sasa ningekwambia kama yuko niko na bibi, na kama yuko ningekwambia aje? Na alishaenda kwa Qatar huko, sasa najua kule pia ni nje ingine.
Lakini lazima nijue. Lazima
Jua hata mimi hajai niambia ako na bibi. Wakati tulikutana na yeye aliniambia we ni dada yake.
mimi sasa
Ya, wewe ni dada yake.
Dada ni dada katika, si nilikwambia dada katika jina la Yesu.
Nikakuja nikakaa ndo sasa ile kukaa nikakuja nika notice wewe ni bibi yake. Unaona? Sasa huyu Atieno pia akikuja nimeshindwa huyu ni nani na watu wa makameras wanaingia kwa nyumba. Unaona? Sasa atuambie huyu Atieno ni nani, huyo mtoto ni mgani? Juu watoto wenye wanakujanga kwa nyumba hatujui ni watoto wa gani, kitu ya kwanza.
Mi hata sitaki kujua watoto juu mi hao ni watu mi sijaona watoto kwa hiyo nyumba, lakini nataka kujua Atieno alikuwa like kumaanisha ulikuwa married before.
Unajua nini? I want you to live like sisters. And really, unaona wanakaa kama ma sisters. So wote wananipenda. Sasa hii ndio roho ile nilikuwa nasema roho nzuri. Ndio lilete hii roho kwa nyumba sasa. Sasa hii roho tukishaleta kwa nyumba sasa hiyo mzuri, alafu maneno ile ingine ya nje tutaongea tu.
Sasa hiyo roho mzuri tukikaa pamoja na hiyo roho mzuri venye huyo amekuja, tungekuwa wa kuuana, ungeendelea kuwa na hiyo roho mzuri?
So uliona roho yake ilikuwa mbaya. Uliona? Hata mimi nijaribu.
Na kama alikuwa na roho mbaya, mbona ungemwacha? Ulimkuwa unamfuatilia nini? Juu yeye anasema nyumba ni yake, yeye ndo analipa rent, yeye ndo ananunua kila kitu kwa nyumba.
So uliona?
Na wewe ukitoka asubuhi unasema unaenda kazi. Ni kazi gani unaendanga na ni pesa gani anatulisha nayo?
Atieno alikuja kuvuruga nyumba. So wewe unaelewa sasa?
Kuvuruga aje? Si umemwitanga babe, umemwitanga mama
Alikuwa anataka,
Ngoja kwanza, tulia.
watoto. Ushaituambia uko na mtoto na yeye?
Ngoja kwanza, ngoja
alikuwa bibi yangu zamani, zamani,
Zamani
kwanza.
zamani, zamani,
ushaisema.
Sikia,
zamani. Lakini ningesema kama iko na mimi. Lakini sasa niweza sema
mimi
Unaambia watu.
aje na yuko na mimi?
sikiza, mimi ndo napeanga pesa ya rent, niende nipee landlord. So hii pesa nasikia huyo Atieno anasema ni yeye ndo alikuwa anatuma pesa. Ati oh, umechange nyumba imekaa poa. Anasema ni yeye alibuy kila kitu. Na we mi najua pesa inatoka kwako. So hii time yote mmekuwa mkiongea tu na huyu mwanamke na mi hata sijui. Hatujui.
Yenyewe ujue kuna vitu zingine ujue, ufai ujue, lakini sasa ulikuwa ujue.
Kwa nini hatufai kujua?
Lakini wewe
Kwa nini tufai kujua?
Ndio nasema hivi, sikiza kwanza.
Si tunafaa tujue kenye inaendelea.
Ndio nataka kueleza nyinyi saa hii ndio mjue.
Tueleze.
Atieno, kwa nini mimi nilikuwa nakataa ile nyumba siingie? So niliambia maneno yake ni nje huko. Na nikaambia yeye hata ile shamba yake nilinunua nini yake yote itafanywa huko, si huko, huku ni kwenu.
Lakini venye aliingia na watu wa kamera, si uliamuka mbio
Hiyo ndio nilikuwa naongea.
ati shamba.
ukashtuka?
Niliona kama wale ni watu wabaya. Uliona macho yao vile ilikuwa? Ulikuwa naona macho yao vile ilikuwa mekundu mekundu namna hii. Alafu sasa unaona wengine walikuwa nakaribia na mimi. Nikaona sasa hii, alafu msichana tena kajikufa pale.
Na si uliambia huyo mshosho, si ulimwambia ati sisi mimi ni kazini yako?
Uliona msichana alianguka?
Si uliambia huyo mshosho hivyo?
Na sahi
Niliongea hivyo.
Ulimwambia mimi ni kazini yako na huyu mjui, si ulisema hivyo? Si ulisema hujui Chele? Si ulisema hujui Chele na ukasema mimi ni kazini yako, mimi ni mama
ulinikana mbele ya huyo mwanamke.
Unajua ile ilikuwa vita.
mfua.
Wewe ulikuwa unaona yule mama vile ulikuja uliona. Ulikuwa ile kita alikuwa amebeba kwa bag.
Vita ingetokelezea.
Ile vita nilikuwa nazuia tu vita. Nilikuwa
Unazuia nini?
Ulikuwa
Unaona,
nazuia tu vita.
unazuia vita mpaka ikafika extent yenye unakimbia.
ungetaka kuzuia vita venye
Unakimbia. Na angekuja hapo kwa nyumba, si ni sisi wawili ndo tungeshikwa.
Lakini si ile maneno ndio nauliza. Si ile maneno ilikuwa maneno ya nje pale kwa mlango tu. Unajua sasa maneno ya nyumba huwa mimi natengeneza vile unaona tunakaa. Lakini ile maneno ilikuwa ni huko.
Okay, mzee, those are so unnecessary stories ambazo mnanipea and that's not the thing ambazo zimefanya hapa tuketi. Because are you for real? Because the way you're talking inakaa kama you are trying to lie something na sio nzuri. Niulize, so sasa hivi tukiamka unaweza kupeleka kwa huyo mtoto?
Unajua sasa hii ni maneno yangu nilisema nini ya nyumba.
Ndio nakuuliza huyo mtoto answer my question please.
Mtoto iko kwa daycare.
Haya.
Nilikuwa nimeogopa kwamba hii mtoto sasa kama ni hiyo, lakini napenda mabibi zangu hao.
Haya, inuka tuende. Inuka tuende unipeleke.
Unaona sasa hawa?
Haina shida. Let's go.
Hakuna mapenzi.
This one, unaona hii?
Acha ni wacha kunishika.
Hii. Hii. Hata na ile.
Wacha kunishika.
Unaona?
Ona kitu
Hakuna
Haya,
tunataka.
mapenzi kwa nyumba.
mimi kitu nataka
Hakuna mapenzi kwa nyumba kama uambii bibi yako unajiwekea secrets.
Sasa ni hivi sasa.
Kwa nini?
Mimi nataka nichukue ile mtoto nipatie ule mama tuishi na amani.
Na ushaituambia uko na mtoto?
Itakuwa mzuri.
Ushaituambia uko na mtoto?
Ndiye asilete hiyo problem.
Ushaituambia
the question.
Mtoto ni yao, wacha tu nipatie mtoto tuishi na amani na nyinyi.
Shida ishaingia.
Vile tumekuanga. Juu issue ni ile mama nakuja juu ya mtoto.
Haya, twende ube tupee mtoto.
Sasa mimi naenda tu nyinyi ile amani yetu tu vile nawapendanga itakuwa tu hivyo, nitoe ile mtoto kwa daycare nipatie yeye.
Tuende tuone huyo mtoto.
Yes. Lakini sasa mnajua sasa hii mapenzi. So by darling, you know this thing,
Mapenzi, wacha, wacha, wacha.
Kitu tunafanya hapana kushikashika wanawake.
Let's go.
Wacha kuniita
Tuende utupee hata
Utupeleke utufanye mtoto.
So
darling hapa.
utupee.
we na unipendi?
Usinishike. Ui, usinishike.
Unipendi?
Kiki mako wada wuoi.
Yeah.
Twende, twende.
Mama matek manade ni hawa. Hey, wololo ya.
Kiki kae ng'ato.
Hakuna mapenzi hapa.
Apenji to ya udwa goya.
Kwa nini una keep secret?
Udwa goya.
Ona, tembea na hii suti.
No.
Sasa ndio unakuja
You.
Hii suti kumbe unavalishwa hadi suti na
kurealize hapa.
Haya, kati ya kamera tufika pale atupatie mtoto nimpelekee mama mwingine because that's a very polite way and that's I like.
wanawake.
For now, what I say is bye bye. Tukifika kule tulete mtoto muone kwenye kamera na kila kitu kiwe sawa. For now, bye bye till next time.